Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mwaka 2025, Rais Ruto ameweza kuamua kuwafuata na kuwaua kisiasa wale ambao wanaonekana wataenda kumpea competition, changamoto kali katika uchaguzi wa mwaka 2027. As we speak, William Ruto has sent KRA to go after Morara Kebaso over tax returns on millions and Ruto ameweza kutuma KRA kuenda kumuhangaisha Morara Kebaso, activist Morara Kebaso, kwa kile ambacho William Ruto anasema kwamba Morara Kebaso hajawahi lipa ushuru kuelekea kwa serikali. Do you think kuna mtu mwenye anaweza akaweka biashara jijini Nairobi akose kulipa ushuru kuelekea kwa serikali? Kama mama mboga mwenye anaweka kibanda chake kule kijijini anatozwa ushuru, do you think Morara Kebaso mwenye ameweka biashara yake Nairobi, serikali inaweza ikamwacha? Sikiliza nikusomee kile ambacho serikali imeweza kusema. The Kenya Revenue Authority has launched investigation into political activist Morara Kebaso for allegedly failing to file returns on 186 million made in sales by his businesses over the last 3 years. In a notice sent to Kebaso, the taxman has listed 5 companies owned by Morara Kebaso. The authority alleges that the businesses have been declaring nil income or not filing returns despite the fact of ownership of property, businesses, undertakings, and other assets. KRA then lists 3 bank accounts belonging to Morara Kebaso Limited, Morara Home Furniture, and Kebaso himself, saying they have been receiving money over the last 3 years. So serikali hata wewe inafuatilia zile bank account zako ambazo uko nazo. However, Kebaso has dismissed KRA's allegations, stressing that he is a patriot citizen who abides by the laws of the country. He has also shared certificates of tax compliance issued to him by the same authority for the year 2022 and 2023. Morara akaweza kusema hivi baada ya serikali kuweza kumfuata, akasema, "This is nothing but political witch hunt. I have followed the law to the letter and am a very tax compliant businessman. I cannot never think of defrauding my beloved country in any way." So serikali iliamua kutuma KRA kumfuata Morara Kebaso kwa kile ambacho wanasema kwamba amekataa kulipa ushuru wa zaidi ya shilingi milioni 186 ambazo ameweza kupata kutoka kwa biashara chini ya miaka 3. Lakini Morara amesema kwamba yeye ni Mkenya halisi, kwa hivyo na yeye anataka Kenya iweze kugrow. Amekuwa akilipa ushuru na akaweza kulipa ama akaweza kutuonyesha mpaka receipts ambazo aliweza kupewa kipindi ambapo aliweza kufile returns, kumaanisha amekuwa akilipa ushuru. But ladies and gentlemen, we in politics says that nothing in politics happens for the sake. In politics, everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens just for the sake. If you remember, since Morara Kebaso Exposing William Ruto's failures. Serikali imejaribu kumkamata Morara Kebaso, wanamfikisha mahakamani, kumfungulia mashtaka, lakini ushahidi unakosekana. Mpaka kipindi kimoja mahakama ikaweza kusema kwamba Morara Kebaso aachwe afanye kazi yake ya kuexpose serikali. Morara amekuwa akipita kote nchini kusema kwamba mradi fulani haujaweza kufanywa, mradi fulani uliweza kutengewa mabilioni ya pesa, lakini ukafanywa ukafika njiani ukaachiwa njiani vile vile. Serikali wamekuwa wakitafuta kila mbinu kumkamata na kumnyamazisha Morara Kebaso kisiasa, lakini imeshindikana. But why do you think now, after all other failed plans, now William Ruto has unleashed KRA to go after Morara Kebaso? Unahisi ni kwa nini William Ruto ameweza kuamua kutuma KRA sasa kumwendea Morara Kebaso? I've told you nothing in politics happens for the sake. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu.
Juzi Ruto amenunua ndege 6. Zinakuwa you know how much a Boeing 747 is? Kitu ya 14 billion mtu ananunua 6. Kwani akona cash flow iko aje?
Amenunua?
Yes, the person who told me this si mtu mdogo. Mtu aliniambia hii kitu, he himself is a billionaire living abroad. Na yeye anajua hiyo story vizuri. London iko kampuni ya insurance inaitwa Lloyd's of London. Ndio alikuwa anapewa deal ya ku insure hizo planes. Alikuwa anataka kuanza airline. Wakamuadvise kwamba cargo ndio iko na biashara. Akasema hataki cargo, anataka passenger. Aka insist. Asitudanganye. Me, I know where these people's money are. Hata Wakenya wasisumbuke. Unaona zile hoteli wamenunua Dubai na zile wamenunua kwa kale ka Palm Beach. Hapo kuna Malibu houses wamenunua hapo. Nitaziondea zote. Shamba wamenunua Australia yenye imefuga kondoo, nitaendea. Kampuni yao ya Hong Kong yenye ina invest in real estate yenye waliregister Hong Kong, mahali pesa SGR ilienda, naiendea huko Hong Kong. Pesa iko Malta kwa account. Ingine iko in cash, in euros and dollars, na ingine iko in Bitcoin. Naendea. Pesa iko Jersey City, naendea. Pesa iko Panama, naendea.
Reason number one, ladies and gentlemen, yenye imeweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kutuma KRA kumwendea Morara Kebaso, I think William Ruto is trying to counter Morara Kebaso's influence and exposure in Kenya. You know, Morara Kebaso amekuwa akijipatia umaarufu kutoka kwa yale ambayo anaelezea wananchi. Anapita mahali anawaambia kwamba serikali imeweza kuweka mradi fulani pesa ama iliweza kufungua mradi fulani 2020, mpaka sasa hivi hawajaweza kufanya nini? Hawajaweza kufanya. Hizo pesa zimeenda wapi? Na serikali huwa haitaki kukuwa exposed. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So now they are trying to counter Morara Kebaso's influence by saying that Morara has not been paying the taxes. Angalia, I'm 100% sure, you know, I'm a political analyst. I'm 100% sure. Na utaniambia hili. Kuanzia kesho siku ya Alhamisi utaona serikali kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba Morara Kebaso amekataa kulipa ushuru. Morara Kebaso amekuwa akiexpose serikali kwamba miradi fulani iliweza kuanzishwa ikafika njiani ikakwama. Ili hali watasema kwamba Morara Kebaso amekataa kulipa ushuru. Alafu baadaye waseme hivi, sasa Morara Kebaso umekuwa ukisema kwamba serikali haitaki kumaliza projects. Unatakaje serikali iweze kumaliza project kama wewe hautaki kulipa ushuru? That is the narrative they are going to come up with. I'm a journalist, I'm a political analyst. I I know this. Na utaniambia. Now, what they are trying to do is to counter Morara Kebaso's influence. Wakenya wanajua kwamba Morara Kebaso ni mtu wa kusema ukweli, si ndio? Alafu sasa serikali imeweza kukuja kutoka upande mwingine na kusema kwamba Morara Kebaso amekuwa akijifanya kwamba yeye ni mtu mzuri, kumbe halipi ushuru. Jina mzuri likuje kuoshwa na uchafu, kumaanisha they are trying to whitewash Morara Kebaso's name. Number two, I think William Ruto is out to intimidate Morara Kebaso to join the government. If he is not going to join the government, he is going to suffer. Morara Kebaso sasa hivi ameanza kutishiwa na William Ruto kwa sababu William Ruto ameweza kuona kwamba Morara Kebaso yuko na influence fulani, na hivyo basi 2027 huenda akaweza kumpea changamoto kubwa sana kwenye unyang'anyaji kinyang'anyiro cha kiti cha urais, because Morara Kebaso ameweza kutangaza kwamba atagombea kiti cha urais na William Ruto atakuwa anatafuta nia ya kugombea arudie ama arudi mamlakani. Na Morara ameweza kuonekana kwamba ameteka nyoyo za vijana wa Gen Z kutokana na ule ukweli ambao anasema. So William Ruto ameweza kuamua ili kuweza kumvuta Morara kuja kwa serikali ni kumuintimidate, kumtishia, kwa sababu angalia hapo nyuma kulikuwa na kipindi ambapo Morara Kebaso alituambia kwamba William Ruto himself called him, akampea kazi, akamwambia kwamba ingia ndani ya serikali, akakataa. William Ruto akaamua kutuma DCI imkamate Morara Kebaso ili wamnyamazishe. DCI haikuzaa matunda. Now, ni njia gani ambayo watatumia kuweza kumpata Morara ingie ndani ya serikali? Is through intimidation of KRA. Ataitishwa 186 million zikosekane, aamue kuingia ndani ya serikali. But Morara Kebaso amesema kwamba hamna siku ataingia ndani ya serikali ambayo imeoza ya William Ruto. Uliona jinsi ambavyo aliweza kutishia kina Mwangi wa Iria kuwakamata kamata hapa na pale. Mwangi wa Iria at finally akasarenda akaingia ndani ya serikali. Mtu kama vile Wycliffe Oparanya walikuwa wanatishiwa tishiwa hapa na pale, waliingia ndani ya serikali, siku hizi kesi yao ilikufa. So William Ruto is trying to intimidate Morara Kebaso to join his side. Nimeona some bloggers wa serikali wakisema kwamba now welcome to the government. Nikusomee comment moja. Ndio hii inasema kwamba huyu anaitwa Enoch Muriasi anasema kwamba kijana karibu nyumbani. Huyu ni blogger wa serikali anamwambia Morara Kebaso kwamba karibu nyumbani. Nyumbani wapi? Ndani ya serikali. So William Ruto is trying to intimidate Morara Kebaso to join the government. Number three, ladies and gentlemen, Ruto I think ameamua kumchokoza Morara Kebaso alafu aweze kuona reaction yake. Kuna tamu fulani na kuna jina fulani na jaribu kutafuta la kizungu ndiposa tuweze kuelewa vizuri. Yaani William Ruto ameamua kumchokoza Morara Kebaso aone Morara Kebaso atasema nini. Mfano, kipindi ambapo William Ruto aliweza kumkamata Morara Kebaso, Morara Kebaso mahakama iliweza kumtetea. Sasa hivi William Ruto ameamua kumchokoza Morara Kebaso kwa kumtumia KRA. So William Ruto anataka kuketi nyuma aone jinsi ambavyo Morara Kebaso atareact. Na Morara Kebaso yenyewe ameweza kujibu na kusema kwamba yeye amekuwa akilipa ushuru na ameweza kuonyesha mpaka makaratasi ambayo amekuwa akilipa ushuru nayo. So William Ruto was trying kuweza kuchokoza Morara alafu aweze kuona reaction zake zitakuwa vipi. Number 4 na ya mwisho, I think William Ruto is trying to test Morara Kebaso's influence. Don't confuse by our number, Don't confuse with our number one point. Number one point tulisema kwamba William Ruto is trying to counter Morara Kebaso's influence. And number four, William Ruto is out to test Morara Kebaso's influence. Anataka kuweza kujaribu kuona umaarufu wa Morara Kebaso umefika wapi. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Morara Kebaso amekuwa akisema kwamba yeye ndio kiongozi wa Gen Z. Amesema kwamba 2027 atawapea Gen Z mwelekeo. Sasa William Ruto anataka kuweza kuona indeed, je, Morara Kebaso yeye ndio kiongozi wa Gen Z? Amchokoze alafu aone reaction ya Gen Z watasemaje. And this is what William Ruto is doing now. Ameweza kuchokoza Morara Kebaso, then he is now seated somewhere, anataka kuweza kuangalia. I'm 100% sure ameweza kutuma National Intelligence Service waweze kupitia some of the comments, waende wampe feedback. And that is how politics is. Don't know what is your take, ladies and gentlemen. Wacha tuone mahali ambapo maneno haya yatafika. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing, continue sharing our content. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.